Ni Habari Kwanza.
Yes bana, tovuti ya Brighter Monday ndo tovuti ambayo leo hii wamenipa nguvu ya kuja kitaani kwako kwenye segment ya majibu ya kuchekesha. Kama bado hujui ni watu gani hawa, tembelea www.brightermonday.co.tz uweze kwenda kujua ni watu aina gani. Lakini cha msingi tunachoongelea kipindi hiki hapa ndio wamezindua kitabu chao kipya ambacho kinajulikana kama The Employer's Book. Kitabu hiki kitakusaidia wewe hapo ambapo unataka kuajiri rasilimali watu, lakini kitabu hiki pia kitakusaidia wewe hapo mwajiriwa. Lakini swali letu la leo kubwa kuliko ni kwamba tunafahamu Microsoft PowerPoint iko kwenye masuala ya kompyuta, kwenye Microsoft Word na nini. Sasa swali letu kitaalamu ni kwamba mfumo wa PowerPoint una faida gani kwenye mwili wa mwanadamu? Mfumo wa PowerPoint una faida gani kwenye mwili wa mwanadamu? Naitwa Peter Saudi Gent MC, nyuma ya kamera I see my man David Pixel assisted by Festo Msigwa.
Kuna faida za aina nyingi.
Ya kwanza
So unasemea faida? Faida, yani faida ni sio hasara huo.
sio hasara, faida.
Faida.
Damn bloody fool.
Faida sijajua hapa kidogo.
Hasara
Hasara ndo kuvuta sigara.
kuvuta sigara ya kwanza, ya pili
Ya pili sijui nini. Mimi najua tu hiyo kuvuta sigara.
au sio? Kwa PowerPoint ukivutisha sigara basi imekwisha
Hiyo imekwisha hiyo ba mdogo.
kabisa.
Hiyo imekwisha.
Bana, shukrani sana.
Sana.
Bana, mfumo wa PowerPoint una faida gani kwenye mwili wa mwanadamu?
Mfumo?
Wa PowerPoint.
Una faida nyingi sana brother.
Kama
Yaani labda kupunguza kidogo madhara mwilini, afu unatoa sumu mwilini au
PowerPoint inatoa sumu. Sumu aina gani?
Aina yoyote kama mtumia sigara, pengine mvuta bangi nini ile moshi ile hapo magoli.
Ukishakuwa na PowerPoint
Au unasemaje?
au sio mwanangu?
Uhakika.
Hasara labda?
Hasara. Mimi kwa hasara hapo sijaona kwa sababu hiyo ni kama kinga mwilini, yani ambayo inatoa nini uchafu.
PowerPoint ni kinga mwilini ambayo inatoa uchafu.
Ambayo inatoa uchafu.
Bana, shukrani sana bro.
Aminia basi.
PowerPoint ni yaani mfumo wa PowerPoint haupo kwenye kiumbe chochote hai.
Ya, sasa ni nini kama upo kwenye kiumbe? Wana tono unawadanganya usiposema ni nini au unasemaje?
Watasema wataona nadanganya. Sasa ngoja nifikirie kwanza mfumo wa PowerPoint uko wapi. PowerPoint upo kwenye ni issue za masuala za ya electricity.
Masuala ya umeme ndo PowerPoint inapatikana.
Eh, eh, hapo.
Electricity umeme. Bana, fresh bro. Haina noma.
Yes.
Aka Johannesburg.
Nishawahi kuisikia lakini tuseme nimesahau kwamba inatumika katika mfumo gani.
Umesahau. Ila kwa haraka haraka ukikumbuka hivi.
Ila nishawahi kuisikia. Ah, lo, kwa haraka haraka bado.
Asante sana.
Na hapo hapo.
Bana, shout sana kwa Brighter Monday ambao amenipa nguvu kubwa sana ya kuzunguka kitaa kwa ajili ya maswali na majibu ya kuchekesha. Usisite kusubscribe kama hujasubscribe YouTube account yetu ya Habari Kwanza, lakini kama hujatufollow kwenye social media zetu, tunazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter ni habari_kwanza. Huko ni Instagram, Habari Kwanza ni Facebook, lakini pia Twitter ni Habari Kwanza. Naitwa Peter Saidi Jento MC, lakini pia unaweza ukanifollow kwenye social media ambapo Instagram ni Peter Sawe 97, lakini pia Facebook ni Peter Sawe na pia Twitter ni Peter Sawe. This is Habari Kwanza 2020. Ciao.